Utapataje ujasiri wa kumuuliza umetoka wapi? Unaanzia wapi? Wewe mwanamke umetoka wapi? Anakuambia hebu pisha huko. Ah, mimi kichwa, mimi kichwa. Kichwa cha wapi? Cha mende, cha farasi, cha mjusi. Hebu kwenda huko. Na umpigi. Ukimwambia unanijibu hivi, unajibu, unamsogea, unamsogea. Nitakubamiza, anakuambia we. Subutu uone, bamiza. Una nguvu eh? Nibamize. Bamiza sasa. Unamwona mwanaume ananywea, aliyekuwa anasema anabamiza, ananywea. Tena mwanamke anajisogeza, anamwambia sasa bamiza, anachukua mkono wake anaweka, bamiza. Kama kweli una nguvu bamiza. Unamwona mwanaume ananywea, alafu mwanamke anamalizia na kibao pa kwenda huko. Unaona mwanamume anayumba yumba, lakini mama fulani sio vizuri hivyo, Mungu hapendi, Mungu hapendi. Hujatunza. Ukitunza unaongezewa heshima yako kama mume. Heshima yako kama mume inaongezeka.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Gharama ya kutoa mali zako kwa huyo unayempenda. Kwa hiyo sio muda tu. Muda ndio nimesema ni namba moja, lakini kuna namba mbili, mali. Mwanzoni mwa mahusiano gharama huwa ni kitu cha kawaida sana. Mtu haoni kama shida kutoa chochote kwa ajili ya huyo anayempenda. Kadri muda unavyozidi kuendelea, baadhi wanapunguza kiwango cha kujitoa kwa yule anayempenda, tofauti na mwanzoni. Kwa hiyo kujitoa kwenye mali, unayempenda utakuwa uko tayari kujitoa kwa ajili yake. Ukiona mume au mke au mchumba hayuko tayari kutoa vitu au mali zake kukusaidia, basi ujue hapo una mtu ambaye hana upendo ndani mwake. Kumbuka nazungumzia gharama ya kuyatunza mahusiano. Mahusiano yana gharama zake, na baadhi ya gharama hizo ni kujitoa kifedha, kumuhudumia mkeo, kujitoa kifedha, kumuhudumia mumeo. Wamama wengi leo wanajitunza. Wamama mpo? Nikiwaangalia hapa na waona mmependeza, mmenawili, nywele safi, nguo safi, mavilemba makubwa makubwa kama haya. Lakini sisemi kama ni huyu. Ukifuatilia kwa undani utagundua hiki kilemba hiki ni jitihada za mama mwenyewe. Baba hana senti hapa. Sisemi kama ni huyu, mfano tu. Mfano tu, wanaume wa sasa ni mzigo. Wanaume wa sasa ni mzigo kwenye familia. Hawatunzi wake zao. Mahusiano yana gharama. Kutunza mahusiano ni gharama. Kitunze kidumu. Kwa bahati mbaya wamama leo wanajitunza. Wamama leo wanajivalisha. Wamama leo wanajipeleka saluni. Hizi nywele unazoziona hapa ni jitihada za wamama za kuuza vibama, za kuuza matakapela, za kuuza nini, ndo anaenda saluni. Wanaume hawajui habari hizo. Wana habari yao moja tu, saa 6 usiku, geuka, geuka, geuka sasa, geuka, muda umefika. Hiyo tu. Hiyo inafanywa kwa ufanisi mkubwa. Tena sio siku moja, ni kila siku, kila siku, kila siku, mpaka mama anasema huyu amelogwa au nini? Hachoki, hanaga mapumziko.
Ni bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua, lakini kwenye nywele usimwambie habari hizo. Kwenye nguo usimwambie habari hizo. Hizi nguo wamama wamevaa hapa hawajavalishwa, wamejivalisha. Hela za wanaume zinaenda wapi? Hela za wanaume zinaenda wapi? Anafanya kazi, anapata mshahara, nyumbani hauonekani. Watoto wengi leo shule ni mama ndio inabidi asimamie. Ikifika wakati wa ada, baba usimguse, anakuwa mkali kama mbogo. Ukimuuliza anakutishia na kukutishia kwa sababu umeulizia ada. Inabidi mama ajipinde, aende kwenye vikoba, aende kukopa kopa, ndo mtoto anaenda shule. Alafu mtoto akifaulu, namsikia baba, umemwona mwanangu? Umemwona mwanangu ule? Mwanangu jembe, mwanangu jembe. Kugharimia hamna. Mahusiano ni gharama. Mahusiano ni gharama. Wababa, wababa mpo? Wanyambara, Wanyambara mpo? Mahusiano ni gharama. Wanaume, mara ya mwisho lini ulimnunulia mkeo nguo za ndani? Lini ulimnunulia nguo za ndani? Kule ndani kuliko na hazina yako, umeifunikaje? Umeipambaje? Unaiacha tu wazi hadharani? Unaiacha ianikwe juani tu hivi? Manake kama ufuniki, kama utoi hela za kugharimia, manake umekubali kuiacha juani. Haujui hata anavaa saizi gani. Hujui. Utanunuaje sasa? Hata saizi tu ya ni ngapi hujui. Anavaa sindiria saizi gani hujui. Siku ukikurupuka ukaleta, unaleta likubwa. Sasa mpaka anajua sasa hili umemletea nani hili? Hujui saizi. We mwanaume gani? Wanaume majukumu. Wanaume sio kuvaa suruali. Wanaume sio kuvaa suruali. Sawa mzee? Wanaume sio hii.
Sio hii hapa. Hapa itakuwa nimekong'otwa hapa.
Wanaume sio kuvaa hii. Hizi suruali hata wamama wanazo. Tena suruali za wamama nzuri kuliko za wanaume. Wanaume ni majukumu. Unabebaje yale majukumu? Unambebaje yule mwanamke? Huo ndio wanaume. Kwa hiyo nazungumzia mahusiano ni gharama. Usione vyaelea. Kuna wanaume hodari sana kusifia sifia wake za watu. Umetoka bomba, umetokelezea, cheki hizo nywele, cheki hizo nywele. Mbona mkeo umsifii? Umsifii kwa sababu umpambi. Hujafanya majukumu yako. Jitoe kumgharimia mumeo, kumgharimia mkeo. Wanawake, ukiona unajigharimia mwenyewe kwa kila kitu na mume hagharimii kitu chochote, ujue kuna mashaka makubwa katika upendo wa mume wako kwako. Get it to know from today. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Mwanzo 2:15 maandiko yanasema Bwana Mungu akatoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni. Mwanaume alipewa majukumu mawili tu. Mawili tu. Na haya majukumu Mungu alimpa mwanaume kabla hajamuumba Eva. Yaani ukisoma Biblia, ili andiko anapewa Adamu, Eva bado hajaumbwa hapo. Afadhali Eva angekuwa ameumbwa tungesema hapa Mungu alimwambia Eva hivi, akamwambia Adamu. Haya majukumu yote ya Adamu. Mstari wa 15 anasema ailime na kuitunza. Kazi ya Adamu ilikuwa ni mbili, kulima na kutunza. Kazi ya kulima ni ya mwanaume, kazi ya kutunza ni ya mwanaume.
Leo mama wanafanya kazi, ni bahati tu, lakini kimsingi hata wasipofanya kazi kabisa, jukumu la kutunza familia, jukumu la kutunza mke na watoto, jukumu la mume. Kazi ya mume, kazi ya mwanaume ni kufanya kazi ili atunze mke wake, atunze familia yake. Mwanaume asiyetunza mke wake na familia, nataka ushike hii wanaume na waonyesha hii sasa ni ya saikolojia. Katika psychology wanasema mwanaume asiyetunza mke wake na familia anapoteza nguvu zake za mamlaka na kuzihamishia nguvu hizo kwa mkewe anayejitunza, na wakati mwingine anamtunza na wewe mwanaume. Ukishaona wewe hugharimii mkeo, humtunzi, unapunguza mamlaka yako ya kiume. Mamlaka yako kama mume inapungua automatic. Na ndio maana ukiona mwanamke anapata ujasiri wa kukujibizana na wewe. Wakati mwingine nikifanya kazi, mwanaume ananiambia mke wangu ananijibu sana majibu ya ovyo. Hata kabla sijaenda mbali, najua hapa issue ya kwanza ni matunzo. Anajitunza. Mtu ambaye unamfadhili, nchi inayotegemea misaada ya wafadhili, kila ambacho mfadhili atasema atatekeleza hata kama hapendi, sababu ndo anayemlisha, ndo anayemtunza. Sasa wewe mkeo anapata nafasi ya kujibizana na wewe kwa sababu mamlaka yako imepungua, ugarimii. Hela ina nguvu, asikwambie mtu. Ukiwa na hela utaamkiwa na baba zako, ukiwa na hela utaamkiwa na mama zako. Utapita mama anakuambia shikamoo mzee, wazee watainama hivi. Sio umri, ni mfukoni. Mfukoni ndo kunaongea, mfukoni ndo kuna mamlaka. Mwenye hela anaweza akanunua kijiji akawatoa wote na nyumba zenu wote, akanunua eneo. Pesa ina nguvu. Kwa hiyo mwanaume ukiacha majukumu yako, mwanamke anapata, akianza kufanya vibiashara vyake, vikoba vinini, anapunguza nguvu ya mamlaka yako na anaongeza nguvu ya mamlaka yake. Na kuna wengine hata hawagharimii chochote, hata yeye mwenyewe anatunzwa. Chakula anachokula ni mwanamke ndo analeta. Chakula anachokula watoto ni mwanamke ndo analeta. Mavazi aliyovaa ni mwanamke ndo kanunua. Huwezi kuwa na sauti, huwezi kuwa na mamlaka. Akija saa 5 usiku, utapataje ujasiri wa kumuuliza umetoka wapi? Unaanzia wapi? Wewe mwanamke umetoka wapi? Anakuambia hebu pisha huko. Ah, mimi kichwa, mimi kichwa. Kichwa cha wapi? Cha mende, cha farasi, cha mjusi. Hebu kwenda huko. Na umpigi. Ukimwambia unanijibu hivi, unanijibu, unamsogea, unamsogea, nitakubamiza, anakuambia we. Subutu uone, bamiza. Una nguvu ni bamize. Bamiza sasa. Unamwona mwanaume ananywea, aliyekuwa anasema anabamiza, ananywea. Tena mwanamke anajisogeza, anamwambia sasa bamiza, anachukua mkono wake anaweka, bamiza. Kama kweli una nguvu bamiza. Unamwona mwanaume ananywea, alafu mwanamke anamalizia na kibao pa kwenda huko. Unaona mwanamume anayumba yumba, lakini mama fulani sio vizuri hivyo, Mungu hapendi, Mungu hapendi. Hujatunza. Ukitunza unaongezewa heshima yako kama mume. Heshima yako kama mume inaongezeka. Lakini angalizo, usitumie mwenzi wako au mchumba wako kama chambo cha kuchumia pesa na mali kutoka kwake. Na wamama pia natoa angalizo, usitumie mwanya huo kusema huyu anitunzi, mimi kuanzia leo simdharau. Enyi wake watiini waume zenu katika Bwana. Mtii mmeo, mheshimu mmeo hata kama hana hela. Mtii, mheshimu hata kama yuko wewe ndio unampiga tafu. Mtii, mheshimu, mhifadhi. Usiende kwa mama kule kule na jamani, ni mimi hapa.
Chakula ni mimi, nguo anazovaa yeye ni mimi, nyumba ile nimejenga mimi, ile gari nimemnunulia mimi. Mhifadhi wa mama, mhifadhi. Usijipige kifua. Wakisema hii nyumba ya nani? Sema hii nyumba mume wangu na mimi tumejenga. Ile gari la nani? Tumenunua. Hata kama ni wewe umenunua, usiseme amenunua, nimenunua mimi. Na ninyi wa baba msibweteke. Unajua hata watoto baadaye watakuja kuwa vile wewe ulivyo leo. Familia leo, mwanao akija kuoa pia hatatunza familia. Usipotunza mkeo leo, mwanao akija kuoa hatatunza mkeo, kwa sababu mtoto maisha yake ya kesho anayachukua leo kutoka kwa mzazi wake. Siku moja mtoto mmoja alimuuliza baba yake, akamwambia, baba, hivi mwanaume imara katika familia ana sifa gani? Katoto kadogo kamuuliza baba. Baba akasema, mwanaume imara katika familia ni yule ambaye anatunza familia, ni yule ambaye anawajibika kuikulisha, kutunza nidhamu na nini. Ni mwanaume ambaye anajishughulisha kuhakikisha familia yake imekaa vizuri. Alafu yule mtoto akasema, aha, basi baba, na mimi nikija kuwa mkubwa nataka nije kuwa mwanaume kama mama. Nataka nije kuwa mwanaume kama mama. Kama ndio sifa za mwanaume imara ndivyo zilivyo, sizioni kwako, naziona kwa mama. Na mimi nikiwa mkubwa nataka niwe mwanaume kama mama, maana huko kwake ndiko nakoziona.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.